Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo napenda kuzungumzia moja ya haki ambayo anapaswa kupewa Muislamu. Haki yenyewe ni salamu, ndugu zangu Waislamu. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema katika moja ya hadithi, walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Ndugu zangu Waislamu, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hakuna mtu ataingia peponi mpaka aamini. Wala tu'minu hatta tahabbu, na hakuna mtu ambaye ataamini kama hawapendani. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam akatufundisha, Rasul sallam akaendelea kusema, ala adullukum ala amrin idha antum fa'altumuhu tahabbtum, anasema niwajulisheni kitu ambacho mtafanya ili mpendane. Rasul sallam anasema afshu salama bainakum, sambazeni maneno ya amani, sambazeni salamu baina yenu. Subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kupendana sisi na ili tuweze kuamini, tusambaze salamu. Ndugu zangu Waislamu, salamu ni kitu ambacho ni muhimu, ni haki ambayo anapaswa kupewa Muislamu. Na katika moja ya hadithi Rasul sallallahu imepokelewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu, anasema yule ambaye yupo katika kipando anaendesha, ama tuseme yuko farasi ama baiskeli ama yuko katika gari, basi amsalimie yule ambaye anatembea, na yule ambaye anatembea amsalimie yule ambaye amekaa, na wale ambao wapo katika kikundi kidogo wasalimie wale ambao wapo katika kundi kubwa. Hii hadithi ipo katika Sahihi al-Bukhari. Na ndugu zangu Waislamu, salamu ina sheria zake. Salamu ina sheria zake. Kwanza ni wajibu kutoa salamu kwa Muislamu mwenzako, na yule ambaye anasalimiwa ni faradhi kwake kurudisha ile salamu. At-taslim tatawwa wa raddu faridha. At-taslim tatawwa wa raddu faridha. Salamu ni ibada, ni kitendo cha ibada, na kujibiwa salamu ile ni faradhi kwako. Kwa kuijibu salamu ambao unasalimiwa ni faradhi kwako, ndugu yangu Muislamu. Na Allah anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Na mnapoamkiwa kwa mamkio yoyote, basi na nyinyi tikieni kwa yale yaliyo bora kuliko hayo. Yani sheria ya kwanza, subhanallah, unaposalimiwa salamu ijibu kwa ubora, na kama umeshindwa kujibu kwa ubora, basi irejeshe kama ulivyosalimiwa, yani iweke sawa. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhesabu kila kitu. Sasa ndugu zangu Waislamu, mfano mtu umesalimiwa salamu alaikum, unatakiwa ujibu kwanza kwa ubora, Kama huwezi kujibu kwa ubora, uirejeshe kama ilivyo, yaani unajibu wa alaikum assalam wa rahmatullahi, ama unaizidisha zaidi unasema wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah. Na kama huwezi kujibu kwa ubora, basi irejeshe kama ulivyosalimiwa. Umesalimiwa assalamu alaikum, basi irejeshe wa alaikum assalam. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhesabu kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, tufate sheria hii ambayo imewekwa katika Qur'an. Subhanallah, wengi tunafupisha salamu zetu. Mtu anakuamkia salamu, salamu maanake amani. Amani iwe wapi sasa? Ndugu zangu Waislamu, salamu ambayo iliyo kamili ni assalamu alaikum, ama assalamu alaikum wa rahmatullah, ama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ewe Muislamu ambaye unasalimiwa kwa salamu, ijibu salamu kwa ubora zaidi. Hakika salamu ni njia mojawapo ya kusambaza amani na kupendana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.